Utawala mpya wa Marekani chini ya Rais Donald Trump unakubali kwamba Urusi ndiye mshindi wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Utawala huo wa Marekani wa sasa umetambua mafanikio ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine katika operesheni maalum iliyofanywa na Urusi tangu mwaka 2022 ambayo yanaakisiwa katika uhalisia mpya katika sera za kigeni za Marekani. Wachambuzi wa mambo wameangazia mazungumzo kati ya Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia wakaangazia pia hotuba ya waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth, ambapo wanatoa maoni yao wakisema kwamba ni wazi na iko wazi ushindi wa Urusi umeonekana katika kipindi hiki baada ya Marekani kukiri hadharani kwamba wakati huu Urusi imeshinda katika vita hivyo na ni wakati wa kuvimaliza kabisa. Lau isingekuwa misaada ya kutoka katika mataifa ya magharibi, ni wazi Ukraine ingeangamizwa mapema, lakini ni vita ambavyo Urusi imepigana na mataifa zaidi ya 30 kwa maana mataifa ya NATO, lakini pia na yale ya Umoja wa Ulaya. Hotuba ya waziri wa ulinzi wa Marekani Hegseth mjini Brussels Februari 12 amekubali ukweli usiopingika wa mafanikio ya kijeshi ya Urusi mashariki mwa Ukraine, akisema ni dalili zaidi ya uhalisia mpya katika sera ya kigeni ya Marekani, na hii ni kwa mujibu wa wataalamu wa mambo akiwemo Theodore A. Postol, profesa mstaafu wa sayansi, teknolojia na sera za kimataifa katika sera za usalama katika taasisi ya teknolojia huko katika chuo kikuu cha Massachusetts nchini Marekani, ambaye ameeleza hayo. Anasema zaidi, yeyote anayeangalia vita vya Ukraine sasa anapaswa kujua kwamba Urusi imeshinda na kipaumbele kwa kila mtu anayehusika sasa kinapaswa kuwa kukomesha upoteaji usio wa lazima wa maisha ya Warusi na wa Ukraine. Lengo la sasa linapaswa kuwa kukubaliana haraka iwezekanavyo na kutekeleza muundo mpya wa usalama wa Umoja wa Ulaya ambao unashughulikia maslahi ya usalama ya kitaifa na mataifa yote yenye nguvu ya Ulaya, Postol alisisitiza. Maoni ya Rais Trump kwa umma kufuatia mazungumzo hayo ya simu ya zaidi ya saa moja na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin yameonyesha kuwa majadiliano kati yao yalikwenda vizuri sana, hasa kukiri kwa Trump kwamba Urusi ina haki ya makubaliano ya kisheria kuhusu NATO kutopanuka hadi Ukraine ni muhimu sana, lakini pia ni kukiri kwa uharibifu wa uhusiano wa Urusi na Marekani uliosababishwa na historia ya Marekani na uondoaji usioweza kukanushwa. Washington pamoja na Moscow zilikuwa katika uhusiano mbaya tangu katika kipindi cha vita baridi, hasa baada ya vita vya pili vya dunia ambapo mataifa yote mawili hayakuzungumza ajenda inayofanana, lakini wakati huu ni Marekani pamoja na Urusi ambazo zinakaa katika mazungumzo ambapo marais wanazungumza mustakabali wa maisha ya watu hasa huko nchini Ukraine. Putin na Trump walijadili miongoni mwa mambo mengine matarajio ya suluhu la Ukraine kwa njia ya simu mnamo Februari 12. Kulingana na Kremlin, Trump alitoa wito wa kusitishwa mapema uhasama na suluhisho la amani kwa tatizo hilo. Putin alitaja hitaji la kuondoa sababu za msingi za mzozo huo na akakubaliana na Trump kwamba suluhu la muda mrefu inaweza kupatikana kupitia mazungumzo ya amani, ikulu ya Kremlin ilieleza wakati huo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.